Kila kitu kinakwenda sawa na kila kitu kinakuwa katika mstari ulionyoka, au sio bana? Huyo ni Manara kama unavyomwona hapo akiwa na Zailisa tayari kabisa kwa ajili ya kushuhudia sherehe ya Hamisa Mobetto pamoja na mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ni Stephane Aziz Ki. Tayari wageni mbalimbali wametua hapa, au sio? Na Manara akiongeza namba ya wageni ambao tayari wametua na watu maarufu kwa ajili ya kushuhudia ndoa, sherehe ya ndoa hii leo hapa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam Tanzania, ikiwa nanong'onezana mawili matatu pale kabla ya kuingia kwenye ukumbi, au sio? Amevaa viatu fulani vya amazing sana. El Bugatti Haji Sunday Manara huyo hapo akiingia
Hatutaweza kuona, naomba at least ungenipata time. Angalau
El Bugatti Haji Sunday Manara ndani ya The Superdome Masaki Dar es Salaam, kwenye show nzito kabisa ya mchezaji wa Young Africans ambaye ni Stephane Aziz Ki. Watu wamejaa kwelikweli hapa, watu wametema, watu shere shere kwa ajili ya kushuhudia ndoa hii adhimu kabisa, sherehe hii adhimu kabisa ya Stephane Aziz Ki, mchezaji wa Dar es Salaam Young Africans. Ni vazi fulani vya amazing sana ambayo amevalia yeye na mke wake. Yeye na mke wake, namna ambavyo walivyovaa, namna ambavyo walivyotupia. Unaweza ka drop comment yako juu ya mavazi yao ambayo wametoa.
Tunafanya tumekuja kumsupport Hamisa. Hamisa rafiki yangu years and years and years, na Azizi ni mchezaji wa klabu yangu, kwa hiyo tulikuwa mbali for holiday, lakini lazima tuje kwa support kwenye harusi yao kama tulivyokuja juzi kwenye engagement. Basi
Sasa kwa namna gani unafarijika Haji Manara kuona mtoto wake karibu kama ambavyo umezungumza hapo, Hamisa Mobetto leo anaingia katika sherehe ambayo wewe mwenyewe ulifanyia hapo hapo The Superdome. Pengine mfumo utakuwa ule ule, mapenzi yanazidi kudumu na Allah azidi kuleta kheri.
Hamisa amepita mambo mengi, amepitia changamoto nyingi. Unapoona mtu anapitia changamoto nyingi halafu anapata mume, unafarijika. Mimi nafurahi sana, na watu wengi hawamjui Hamisa. Unajua sisi kwenye mitandao tunachohukumiwa na tunavyoishi ni tofauti. Hamisa kwangu ni mmoja wa wanawake niseme mahiri, ana akili, alafu yuko cooperative.
Abu, sauti iko chini.
Mimi Hamisa hajawahi kukosa shughuli yangu yoyote yoyote, hata iwe ndogo kiasi gani, nikimwambia anakuja. Kwa hiyo kwangu ni faraja. Lakini Aziz toka amekuja hapa amekuwa kijana wangu mahiri, ananiheshimu, ananipenda. Sasa mnapoona kapo ya aina hii hatuwezi kuiacha, na kwangu mimi leo ni siku nzuri sana kumwona mwanamke kama Hamisa anaingia katika ndoa, kwangu ni faraja.
Na kaka, umesema hapo kwamba Hamisa amepitia changamoto nyingi, labda ni moja kati ya nyingi ambazo unazifahamu wewe, ungetuhabarisha na sisi kuona kwamba furaha yake sasa imekwenda kukamilika, kaka Haji Manara.
Kama uzijui basi siwezi kuanza hapa kuzungumzia habari ya changamoto. Nimezungumza in general. Kama wewe uzijui na wewe ni mwandishi, basi toka mwandishi wa ajabu sana.
Na uliposti utani wakati ulikuja kwenye mahari siku ile, alafu ukaenda Zanzibar, ukasema wanapeleka mahari wengine, honeymoon tunakula sisi.
Mbele sasa.
Ni kiashiria kimojawapo pia kwamba nyinyi ni familia sana, lakini pia ni kiashiria kimojawapo ya upendo kati yako na mkeo Zailisa, kwamba bado nyakati za kula honeymoon haziishi, kila siku penzi linazidi kuwa la moto.
Ah, mimi nataka kurekodi.
Sisi tumekubaliana
Rekodi mbele yangu.
kufurahia maisha. Ndoa sio kugombana gombana kwenye mitandao. Ndoa sio kutengeneza drama Kwetu ndoa ni furaha, na tumekubaliana hivyo. Wote tumepitia changamoto za ndoa, wote tunajua raha na karaha za ndoa. Kabla ya kuoana tumekubaliana tukapeane furaha, na ndicho tunachokifanya.
Na pia umehudhuria ndoa nyingi sana Damasta, ndo pia Diamond Platnumz, kuna uwezekano mwaka huu kuoa?
Sasa swali hilo nadhani ndio mimi sistahili, sidhani kama nastahili, utakuwa unanikosea. Ningetamani rafiki yangu aoe, ningetamani sana aingie katika ndoa, lakini sasa lini ataoa, ataoa au haoe, sidhani kama ni mwenyewe atakapoamua mimi nataka kuoa ataoa, na tumwombee dua aoe, kwa sababu ndoa ina raha, unaona
Unaonekana mimi nataka nijue, ulisema kwamba leo Zailisa anapendeza na kweli amependeza kweli kweli, gharama zake za mavazi, japo leo uliandika kama utani kwenye ukurasa wako wa Instagram kwamba atavaa kibwaya na nini, lakini tumeona ameng'aa na wewe umeng'aa.
Mnaenda mnapigia.
Ngoja niambie, mimi nishavuka level za kuanza kutaja alichovaa mke wangu. Yaani hizo ni level za watoto sana. Mimi mkubwa brother, yaani lazima ujue na hadhi na haiba ya kubwa. Nianze kutaja mavazi ya huyu afu baadaye mwanze kutupa majini. Mwacheni alichokivaa, kama mnaona amependeza sawa, ukiona hajapendeza basi, lakini sianze kusema kiatu milioni 8, wigi si la, hapana, shavuka level hizo za watu machale machale.
Mashallah. Sawa sawa.
Mimi nishavuka katika level hizo za kujadili mavazi na kupendeza kwa mke wangu.
Na leo unaonekana ni mtu mwenye furaha sana,
Mwanzoni mwaka 2000 na
Always, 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 always.
yani tabasamu, lakini pia
Usiseme leo, sema always, always.
always.
Sijai kuwa na yani always nakuwa na furaha.
Sawa sawa. Mwanzoni mwaka 2024 tulishuhudia jambo lako kubwa hapa Haji Manara. Tunaweza tukawa sahihi tukisema umekuwa kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii, na kwako Zailisa inaweza kuwa pia kama inspiration pia kwa baadhi ya wasanii wenzako kwenye industry ya movie, na wao kuwa wanakubali kuolewa mara baada ya kuona utayari wenu pia.
Siwezi kusema kwamba mimi na inspire, wala siwezi namjibia mke wangu, wala sisi hatufanyi inspiration. Sisi tumeoana kwa sababu ni sheria ya dini.
Sawa sawa.
Sheria ya dini haitutaki kuzini. Mke wangu na mimi tumekubaliana hatufanye inspiration ni labda 5 to 10%, lakini kwanza kubwa ni sheria ya dini na sheria ya nchi. Kwa hiyo
Basi kwa kumalizia, ushauri na saha, dua njema
Amin, Mungu awajalie na nyinyi waandishi muoe.
inshallah.